Mamlaka ya Usafiri Baharini siku ya leo imefika katika kijiji cha Kikungwi juu ya utoaji ya elimu. Takriban ya madiko mawili yamekuja kutembelewa kwa upande wa Kwale pamoja na Bale juu ya elimu ambayo amekuja kutolewa kuhusiana na usalama, uhifadhi ya utunzaji wa mazingira pamoja na usajili wa vyombo vya baharini. Tupate nafasi ya kuwasikiliza juu ya elimu hiyo kwa upande huo. Mimi ni Makame wa Makame, lakini nyuma kamera ni Madina Omar.
Dhamira hasa tuko maeneo haya ya Kikungwi kwa ajili ya kuja kuwapatia taaluma wananchi, na lengo hasa la ziara yetu ni kwamba kuhakikisha moja, usalama wa vyombo, lakini pia kuhakikisha kwamba vile vyombo vyenyewe vinakaguliwa, yani kuwahamasisha wananchi vyombo vinakaguliwa vikiwa salama, lakini pia kuwa na vifaa vile vya uokozi, mfano kama life jacket, life ring, lakini hata pamoja na mawasiliano radio. Pia kama haitoshi ni kwamba kuhakikisha kwamba mazingira ya bahari yetu, kwa sababu mazingira ya bahari lazima tuyatunze, kuhakikisha kwamba bahari iko salama. Bahati nzuri wananchi wa maeneo haya ya Kikungwi wamepokea vizuri ujio wetu wa maafisa kutoka ZMA na tumewapa hiyo darasa, lakini kama haitoshi ni kwamba bado tutaendelea kutoa haya madarasa kwa sababu tunakusudia kushajihisha wananchi wote kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama wao pamoja na vyombo vyao pamoja na kuitunza bahari, pia kuhakikisha kwamba bado tunaendelea na mazingira ambayo yako salama katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Na hii ziara tutaendelea kuiendeleza zaidi. Kwenye suala la mazingira, kwanza kuhakikisha kwamba wao wananchi ndo wanasafiri, wavuvi wako baharini muda wote. Kwa kuhakikisha kwamba labda hakuna uchafuzi wowote wa mazingira. Wameenda baharini, labda tumewaambia pia wameona meli au wameona hali si ya kawaida kule baharini, basi waijulishe mamlaka. Lakini kama haitoshi, lakini pia kutunza yale mazingira ya bahari chini. Wananchi wanapokwenda kwenye uvuvi, wakati mwingine wanatosa nanga. Wanapotosa nanga, maana yake kuna maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo yale maeneo ya hifadhi kuhakikisha kwamba wananchi wasiachafue, kwa sababu huu utalii tulionao, yani nchi yetu tunaendeshwa na utalii zaidi. Kwa hiyo endapo kama tutayamaliza yale matumbawe kule chini, maana yake ni kwamba hata hiyo biashara ya utalii tutakuwa tunaendelea. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anasisitiza, kwa sababu sasa hivi tuko katika sera ya uchumi wa bluu, yaani mambo yote sasa hivi tunaitumia bahari. Maana yake ni kwamba kama tunaitumia bahari, wananchi wote na sisi kama mamlaka tunatakiwa tushajihishe. Ye rais tayari ameshaizungumza, kwa hiyo sisi watendaji wake tuhakikishe kwamba bahari inabaki salama kwenye mazingira ya juu, lakini hata chini.
Sasa endapo vipi utatambulikana wewe ni jina lako ni nani? Ina maana life jacket itasema huyu ni mtu fulani. Sasa ina maana itakuwa ni rahisi ya kujulikana wewe ni mtu aina gani au unaitwa jina gani na umetoka chombo gani. Sasa ina maana utapopatikana sehemu yoyote ile ni rahisi kupelekwa eneo husika. Sambamba na hilo, mabaharia anatakiwa asajiliwe Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar. Kuna ID unapewa baada ya kusajiliwa. Mfano, nahoza. Nahoza anatakiwa awe na kitambulisho cha unahoza. Mabaharia wanaofanya kazi katika vyombo vya mizigo wanatakiwa wawe na crew ID. Sambamba na hilo, wale watu wa ufundi tunaita mainjinia pia wanatakiwa wawe na ID ya uinjinia. Je, umuhimu ni upi katika vitambulisho hivi? Hichi kitambulisho kitakuwa kina bendera ya Tanzania na vile vile itakuwa na bendera ya Zanzibar ambayo inaonekana ni Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar. Endapo umepata ajali, umeokotwa eneo lolote, ina maana unatambulikana wewe ni mfanyakazi baharini. Ina maana kwa sababu nchi yoyote ukiingia lazima uingie kwa taratibu maalumu. Sasa wewe umeingia kule, umepotelewa na dau lako, umeingia kule, umesail bila chombo, chombo kimeenda mbali na wewe mwenyewe umeenda sehemu nyingine, umeokotwa wewe, ina maana unajulikana wewe ni baharia. Ukionyesha kitambulisho chako, hichi ni baharia kutoka Zanzibar. Kinachofanyika sehemu uliopatikana kule, ina maana inawasiliana na serikali uliotoka wewe. Bwana we, huku tumeokota mabaharia wako, tunapaswa tufanye utaratibu tuwarejeshe kwao. Ina maana serikali inachukua jukumu kukurejesha maeneo husika katika nchi yako kwa utaratibu maalum. Sasa sambamba na hilo, tunatakiwa tusajili vyombo vyetu Na sisi mabaharia tunatakiwa tuchukue ID au vitambulisho kutoka Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar. Hii ni kwa umuhimu wa kwetu sisi wenyewe wafanyakazi katika vyombo hivi vyetu.
Wengi wetu ni vijana ambapo bado hatujapata elimu, tunaona kwa sababu tuko baharini tunachukulia bahari ni jambo la kawaida tu, na ndio maana hata kule juu tu ukafanya jambo lilokuwa lile baya, akafanye pwani huko, akafanye baharini huko, kwa sababu tunachukulia hii bahari ni kitu ambacho hakina mwenyewe au hakina utunzaji maalum, mwenye lake afanye tu. Kumbe lisivyo, kumbe kuna taasisi maalum inayoshughulika na habari hizi, na hii ambayo hii leo imetufikia sisi katika eneo letu hili na kutoa miongozo na taratibu ambazo ili tuweze tufanya sisi ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu sisi tayari tushaikuta, bado tuna na wazazi, kizazi chetu kinatufuata nyuma, na waikute kidogo iko vizuri, au wakute sisi tunafanya mambo mazuri, wao waendelezaji. Lakini tukaanza sisi kuharibu, unakuja wao ndio wanamaliza, itakuwa ile lengo na maana haitopatikana.
Kuanzia leo mabaharia wetu wameanza kuelewa na hawataishia hapo, watakuja tena ili kutueleza zaidi mambo mengi na mengi na mengi zaidi. Katika waliotueleza wao ni sehemu moja ya usalama wa wafanyakazi wa baharini. Usalama wa wafanyakazi wa baharini unategemeana na mambo mengi kabisa. Katika vyombo vyetu tunahitajika kuwa na maboya, tunahitajika kuwa na life ring, na kila kitu kinakuwa na kazi yake. Na sio kwamba maboya yamo katika boti tu. Unatakiwa ujue boya linarushwa vipi, wakati mtu akidondoka, na life ring inarushwa vipi au kazi yake nini. Na leo na sisi tumeanza kuelewa. Vile vile wameenda mbali, wameingia mpaka katika mazingira. Mazingira ya baharini yanategemeana na mambo mengi kabisa. Kwanza baharini tuna mazalio ya samaki, na mazalio ya samaki ni matumbawe ambazo tunaziita kwa jina la kitaalamu ni corals. Hizi ziko za aina nyingi. Kuna corals ambazo ziko hard kabisa, ni ngumu, ambazo zinaitwa porites. Lakini vile vile kuna corals ambazo ni laini kuvunjika na zinakuwa ndefu mithili ya vidole ambazo zinaitwa porites. Hizi ukikanyaga zinavunjika. Kwa hiyo leo ugeni huu uliokuja umetuelimisha kuto kuweka nanga katika masehemu hizo wala kuto kukanyaga katika sehemu hizo.
Kiukweli hii elimu tunapendelea kwamba iweze kuendelea kwa sababu sisi watu wa chini huku na watu ambao tunajisahau sana. Kwa hiyo ili kuweza kuishi kwa mujibu wa wakati sasa hivi ulivyo, tunahitaji watu kama hawa wawe wanafika mara kwa mara, wawe wanafika kwa muda, yani wasikae muda mrefu, kwa sababu bahari ni maisha. Bahari ni tuseme ni mfumo mzima wa maisha yetu binadamu. Na kiukweli hii bahari hatuichukulii kwa ukubwa wake na kwa umuhimu wake. Kwa hiyo bila kuja watu kama hawa angalau wakatuzindua, ndio tunapata kuamka. So bahari kwa sasa hivi tumeshaitumia kwa muda mrefu pasi kuchukua hatua nzuri au za makusudi kwa kuweza kuilinda. Kuna baadhi ya matumbawe kule yameshakufa kwa sababu tunakwenda sisi, hususan sisi watu ambao tunapeleka wageni, tuna sehemu maalum ya kufanyia snorkeling, lakini ile sehemu ya kufanyia snorkeling tumeshaiua kwa ajili tu ya kutupa nanga kila siku ovyo ovyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi kama makapteni tuwe waangalifu, tuwe walindaji wa haya matumbawe kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu, lakini pia kama serikali iweze kubuni hatua makusudi au iweze kubuni mbinu au maarifa mazuri ya kuweza kuilinda ile sehemu. Pengine itakuwa ni vizuri zaidi au itapendeza ikiwa kama tutatengeneza mazingira hizi boti ambazo tunakwenda kufanya snorkeling pale ziweze kusimama pasi na kutupa nanga baharini.